Hii ni water spring inaitwa Sibulu Water Spring, na leo hii tumekuja kwa minajili ya kupatiana hii site kwa contractor na pamoja na site zingine tatu. Apart from hii ya Sibulu, tuko na ingine inaitwa Nabuhamba, ingine inaitwa Mabele, ingine inaitwa Kiberenge. Those four water springs ndio mheshimiwa ameconsider kwa makadirio ya mwaka hii ya pesa ya serikali ya kaunti ya Bungoma. Kwa hivyo contractor ambaye amepewa hii kazi anaitwa Rivervis Enterprises ambao tuko nao hapa. Kando na program ya maji ambayo tuko leo, tuko pia na miradi ya maji yenye mheshimiwa ameweza kufanya kwa mwaka huu na mwaka uliopita. Hapa tu juu kuna Wamalwa Kijana, shule ambayo ni ya sekondari peke yake kwa hii ward. Mheshimiwa mwaka yenye imepita hii alikuwa amepata contractor kupitia kwa kaunti ya Bungoma, lakini kwa sababu moja ama nyingine contractor hakuweza kufanya hiyo kazi ya kuchimba hiyo borehole. Lakini ameniambia kwamba wataenda ku-re-advertise hiyo tender, contractor mwingine apatikane, hiyo borehole pia iweze kuchimbwa, pamoja na hii yenye inaendelea hapa slaughterhouse. Hiyo ya slaughterhouse contractor amechimba tayari, imebaki tu kuweka tangi na kuweka hiyo solar panel. Kwa hivyo kulingana na focus ya Mheshimiwa Makhanu, hii ward hatutakuwa na challenge ya maji kwa wakaaji wa Khalaba ward. Unaona kama hii ya Wamalwa Kijana ikiisha italeta maji mpaka kwa hii dispenser ambayo imewekwa hapa juzi na mheshimiwa, ambayo inangojea tu kufunguliwa. Kumbe tu kitu moja kwa contractor. Ndugu yangu contractor wa Riverfish, kazi hii umepewa na najua ya kwamba kuna timelines. Tuhakikishe ya kwamba unafanya kazi hii kwa wakati ufaao ili wakaaji wasiende bila maji kwa muda mrefu. Ya pili, naomba ya kwanza ya kwamba ukianza kufanya hii kazi uweze kutumia local community, mambo ya vibarua. Hatutarajia kwamba ukuje na technical team na pia ukuje na watu wa kufanya vibarua kutoka nje. Hiyo tunaomba utumie locals kwa sababu tuko na enough labor ya kufanya hii kazi. Hata mambo ya sourcing of materials, tuko na river hapa chini, najua tuko na mchanga, tuko na ballast kwa hii area. Tunaomba ya kwamba uweze kufanya pamoja na community ili waweze kupata hii material, hata itakuokoa wewe upande ya transport.
Mimi ningependa tu kuomba wakazi wa hapa kwamba tunapokuja kufanya hii kazi tushirikiane na tufanye kazi pamoja. Hii project tunaona tutachukua tu only 1 week to 2 weeks tutakuwa tumemalizana nayo. Do such a contract, we don't fetch employees from other places. Wakazi wa hapa ndio watafanya kazi, tutafanya kazi nao so that they benefit from their own money. Hatuwezi chukua watu wengine kutoka nje, only technical people will come. We are going to reconstruct it, a new project. Tutabomoa hii yote so that tuitengeneze. I think ni kama kuna siltation hapo haiwezi nini, ilifinywa, so that tutabomoa yote tuweke, we reconstruct it afresh so that ikuwe na maji mingi, kwa sababu saizi ukiangalia hata hapa maji inatoka kidogo, but by the time we'll be finishing it itakuwa inatoa maji mengi.
From the Ministry of Water as a water inspector, Kanduyi Sub-County. Kuhusu maji, tunaangalia qualities za maji, tunaangalia distance ya vyoo, like it should be 100 meters away from the water source. Alafu tunaangalia miti, ni miti aina gani imepandwa hapo so that isikaushe springs. Alafu at Khalaba Ward we have 4 number springs that is to be upgraded. Like this one is Sibuli, there is Mabele na Buhamba, there is Kiberenge. The users, for me, I just encourage them. I'll be back after the construction to form the project management committee so that it help in the running of the project so that it can't collapse, it be sustainable.
Kazi wa kaunti ya Bungoma, Wizara ya Fedha na Mipango ya Kiuchumi. Ninawakilisha ofisi ya msimamizi wa miradi ya Ward Based katika ward ya Khalaba. Leo hii tunamkaribisha mkandarasi katika eneo hili la kazi kuanzisha rasmi kazi ya ujenzi ya Sibulu Water Springs. Hii ni moja kati ya springs nne ambazo ziko chini ya kandarasi moja na itaenda a long way katika kusaidia kuprovide water services and access to our people in Khalaba Ward, na ni jambo ambalo litatusongeza hatua mbele zaidi hata tunapotazamia kufikia viwango vya kuwa a city. Ni katika tu ward hii ambayo hivi majuzi tumeshuhudia kukamilishwa kwa dispensary.
Msila. Mimi ni mkaaji wa hapa, naishi hapa tu, na hii maji imekuwa muhimu sana katika maisha yetu hapa, kwa vile bila hii maji sijui tungekuwa tunafanya aje. So kuna contractor mwenye waleta akafanya hii kazi, alifanya kazi lakini sidhani kama ilikuwa kazi nzuri, kwa vile maji inatokea chini badala ya kutokea kuwa ndani ya borehole. So ningeomba tu huyu contractor mwenye amepewa hii kazi kweli aweke maanani, asitisishe kwa kwamba maji inatengenezwa kwa njia yenye inatakikana. Asifanye mzaha kama huyu mwenye alifanya mzaha, amepewa pesa na anafanya kazi ya kazi duni. Tungeomba afanye kazi ile yenye kweli hata mtu mwingine akipita hapa aone maji ni ya kisasa, imetengenezwa style ya kisasa, sio style za kitambo hizo zenye watu walikuwa wanatengeneza maji inafika pahali na after a short time ina collapse. Tumekuwa na shida sana especially wakati ya jua ikikuwa mingi, maji inapoteanga kabisa mpaka tunaanza kuhangaika tuende wapi, tuende wapi. Mpaka hata chini hiyo yenye inapita watu wanang'ang'ania hiyo ya chini.
Ni kupongeza tu hasa idara ya maji, rasilimali, mazingira.
Mwaka uliopita pia mheshimiwa ameweza kurekebisha na kuweka pipes mpya kwa wodi hii ya Khalaba yote kuanzia Bondeni Village Unit mpaka Namuyemba Village Unit. Maji haya ya pipes yalikuwa zenye zilikuwa zimeharibika wakati ya kutengeneza mabarabara na zingine ambazo hazikuwa na pipes. Alipoweka yote pamoja, ukiongeza pamoja na maji ambayo anatengeneza hizi water springs nne this financial year, ni hakikisho na kwamba Mheshimiwa Makhanu anajali wananchi wake, watu wa Khalaba Village Unit, wa Khalaba Ward, na kazi hii ataiendeleza kwa ustadi bora.